Bwana Yesu apewe sifa, ndugu zangu. Katika muda huu napenda tuweze kushirikishana walau neno la Mungu ili tupate kuongeza maarifa katika maisha yetu. Tunaenda kusoma kitabu katika Injili ya Mathayo mlango wa 7 na mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haya maneno Bwana Yesu alikuwa anajaribu kuzungumza na wanafunzi wake na watu wengine ambao walikuwepo eneo hilo, kwa habari za kumwomba Mungu, kwa habari za kutafuta, kwa habari za kubisha ili uweze kufunguliwa. Inawezekana ukawa una tabia ya kumwomba Mungu kila wakati kutokana na hali ulionayo, lakini pia inawezekana upo katika changamoto mbili tatu ambazo zinayatatiza maisha yako, zinatatiza imani yako, zinakufanya uwe mnyonge, lakini unamwomba Mungu. Swali, je, Mungu wako unayemuomba katika maisha yako umempa nafasi gani? Kuna wengine unakuta Mungu kampa nafasi ya mwisho, anafanya mambo yake yote, zenye ndio anamkumbuka Mungu. Lakini ndugu yangu, nakusihi, ukimpa Mungu nafasi ya kuwa wa kwanza katika maisha yako, yeye ana uwezo wa kuvusha katika nafasi zote. Haijalishi upo katika kipindi gani, haijalishi unapita katika mazingira gani, Mungu ukimpa nafasi ya kuwa wa kwanza katika hayo unayopitia, atakuvusha salama na atakupa ushindi wa ajabu. Watu watabaki wanashangaa kwamba come on, Mungu wa huyu bwana ni Mungu wa tofauti. Hebu mtazame Ayubu. Tukimsoma Ayubu katika neno la Mungu, tunaona ni mtu alikutana na majaribu mazito mazito mengi, na jaribu lake ni Mungu pekee aliyeruhusu shetani amjaribu. Mungu alimruhusu shetani amjaribu ni kwa sababu gani? Ayubu peke yake alimpa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yake, na ndiyo maana akaweza kushinda majaribu yote. Si rahisi, lakini ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, ukitambua ukuu wa Mungu wako, ukitambua thamani ambayo Mungu anayo katika maisha yako ya kumtoa mwanawe pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yako, hakika utampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yako, nawe utabaki unakuwa mshindi. Unashinda asubuhi, unashinda mchana, unashinda jioni na hata usiku. Why? Mtetezi wako anaishi. Maana Yesu Kristo ndio mtetezi wako. Yesu Kristo ndio kamanda, ndio jemedari, ndio njia ya kweli na uzima. Ukimpa nafasi aweze kupita katika maisha yako, ukimpa nafasi aweze kukuvusha katika kazi zako, ukimpa nafasi aweze kukuponya, hakika hawezi kukuacha kama ulivyo. Hakika atakupa uzima, hakika atakupa ushindi ndugu yangu. Hakika watu watabaki wanashangaa. Kwa nini? Ni kwa sababu ya neema ambayo ipo juu yako, inakuvusha katika kazi zako, inakuvusha katika masomo yako, inakuvusha. Watu watabaki wanashangaa. Haleluya, watumishi. Bwana asifiwe. Na imani hapo ulipo unafurahia. Yesu amesema tuombe nasi tutapewa. Basi mpe nafasi ya kwanza, kama alivyosema, kae ndani yangu nami nikae ndani yenu. The way Baba wa mbinguni atakaa ndani yenu pia. Ukimwomba Mungu hawezi kukuacha. Ukimtumikia Yesu Kristo, neno la Mungu anasema Baba mbinguni atakuheshimu. Jipe moyo, utashinda. Katika ugonjwa unaokusumbua utashinda. Katika kazi unayoitafuta utaipata. Katika kila jambo utashinda kwa viwango vikubwa. Kwa jina la Yesu, hapo ulipo, badilisha mtazamo wako. Mpe Yesu nafasi ya kwanza katika kila jambo lako. Mpe Yesu nafasi, utaona mambo yako akiwa smart.
Haleluya! Jio, uwe na wakati njema mwema.